Kwa njia hii, kwa njia hiyo.
Kwa njia hii. Mm.
Akanambia sasa itakuwaje? Utakuja tena kule sokoni? Nikamwambia kule sokoni bwana, ngojea kwanza, mimi ninavyo vijihela hapa kwanza, ngojea tu nipeleke peleke siku.
Mm. Mm.
Basi nikazipeleka siku Babu Sefu. Siku hiyo jioni jioni watu wanatoka zao kuvua sasa, hao walokuja na mabomu, samaki wa mabomu.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu mimi si nishakipaka pale sokoni kwamba samaki wenyewe ni wa mabomu tu.
Eh. Mm.
Serikali haitaki samaki wa aina hiyo, wenyewe ndo mnavua.
Haya.
Sasa kwa nini tusigawane hela? Sasa siku hiyo nikaja jioni pale, wao wamesharudi na mimi nimesimama kwenye mevinja huku kimya.
Mm.
Namuona Kibusile yule yule, na leo nini unataka uchukue tena samaki wa mabomu? Nikamwambia Kibusile njoo bwana, akasogea. Alikuwa anaitwa Haji yule jamaa. Nikamwambia Haji, sikiliza bwana. Hapa ushaona lini tokea lini mtu hapa anaporwa samaki? Ananiambia mimi ndo nashangaa hivyo.
Mm.
Nikamwambia basi ile ni mipango ya yule ndugu yako.
Mm.
Yaani Dudu pia yupo. Nikamwambia ndio mipango yake.
Mm.
We hapa siku zote yupo Dudu hapo, utasikia siku gani hapa Dudu kaporwa samaki.
Mm.
Akanambia wa pwani kweli Dudu mwana haramu. Na we kweli Dudu mwana haramu.
Wa pwani?
Na we pia mwana haramu we. Sidhani kama umezaliwa halali wewe. Wewe enda kujitosa na mikono imefungwa pale. Kwa samaki wanne tu watakaojitoa roho. Basi bwana, mimi sina kesi na wewe. Mimi kesi yangu na Dudu tu. Kwa sababu Dudu ndo nilimpa mzigo wangu. Wewe wala usio na wasiwasi hapo. Njoo kama kawaida utafanya mambo yako, lakini Dudu ndo na kesi naye mimi. Babu Sefu ikawa sawa. Naja, lakini naja kwa kujishtukia shtuki. Mtembea mle mote nini, lakini najishtukia kama mimi. Naona hawa dakika yote watanigeuka tu.
Mm. Mm.
Basi bwana ikenda Babu Sefu yule Dudu tena.
Mm.
Akaja akapiga tena samaki kama 15 wale wale kwa kole kole.
Mm.
Sijui alitumia njama hiyo na nani, unaambiwa Babu Sefu.
Mm.
Babu Sefu aliitwa mtu kutoka kisiwani akaja pale feri kwenye banda la mafundi wa mashine pale.
Mm.
Katandikiwa jamvi nini, akaletewa vitu pale. Akatuambia, ambiwa Dudu, hawa walokuibia wewe hawa samaki wote hawa wakaribia milioni 2 hawa. Basi kama ni wewe utalijua, na kama sio wewe hao nao pia tutawaeleza. Wenyewe Watumbatu, jamaa Mtumbatu.
Mm.
Basi tuliona kama utani, si unajua tabia za kiteja bwana.
Mm.
Nini bwana? Dudu mwenyewe avuta tu manyunga, azunguka mule mu. Basi Babu Sefu kulipigwa kisomo pale jioni tu, pigwa kisomo, alafu yule mtu huyo siku ya pili wala hatukumuona. Dudu vile vile anaendelea kubeba samaki. Akiwaibia boti hii, anaanza kuwaibia, abeba boti jingine. Umeona hiyo? Akiharibu huku, arukia boti ile kule. Kila siku yeye abadilika badilika. Basi ikapita kama wiki 2 hivi Babu Sefu nahangaika pale pale. Mimi nikarudishiwa tena kazi yangu ya kuuza unga na yule bad seller. Basi yule Dudu Babu Sefu, au sio bwana, tulianza kumuona anavimba mashavu. Vimba mashavu yule Dudu. Watu, mbona Dudu anavimba mashavu? Dudu ana nini huyu? Yeye akiambiwa, tukimwambia, chaneni na mimi bwana. Huu unga tu, jana sikulala sijui nini, au sio Babu Sefu?
Mm.
Mara na tumbo limeanza kuvimba. Dudu, mbona wewe una kitambi sasa hivi? Ni achaneni na mimi bwana. Mimi kwani nakaa na njaa mimi? Mimi nakula ile mbaya sio? Au hamjui kama mimi nala? Mimi nakosa hela hapa. Sefu kuja kufuatilia sijui wiki ya 3 yule Dudu kaoza vitu vyote vya ndani.
Nendani.
Kadondoka pale pale feri asubuhi tu. Dudu hoi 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 hoi. Mimi hapa ile alivyodondoka, mimi na mtu mmoja anaitwa Shabenga ndo hangaika
Mm. Mm.
Shabenga akaenda akachukua teksi, tukaenda naye mpaka Ilala, tukamwacha hospitali ya Ilala.
Mm. Mm.
Bwana Dudu atakuja asubuhi mtu yote, na ndio ilivyo pale feri. Yaani kama msela pale feri anaumwa, basi inachukuliwa gari anapelekwa hospitali. Kila siku pale watu wanachangishana, anapewa mtu mmoja anampelekea chakula au nini, au sio bwana?
Basi alipokwenda yule Shabenga asubuhi tukurudi, anambia mnaona vitu mmerudi navyo hivi vipi? Dudu tayari. Dudu tayari. Kishaondoka. Watu wote pale feri pale. Bwana, mjue jamani, vitu vingine vinavyofanywa msione vitu vya uo.
Na uongo.
Msione watu mkawafanyia mambo hapa. Tena sasa hiyo wamekuja watu wazima wengine. Wale wasela watu wazima pale feri. Na mjooni nyinyi wateja hapa, tukaitwa wateja pale wote.
Mm.
Sikizeni tuambieni, mnapaona hapa feri? Hawa watu wote mnaowaona msidhani wote watu. Wengine hapa ni mashetani. Si. Sasa mchunge sana kuchukua vitu vya watu. Huyu dudu kishaondoka. Na kitabu kilipigwa banda lile pale. Sasa muwe waangalifu wajomba. Angalieni sana. Watu wote kimya pale Babu Seif. Wote tuko kimya. Kweli sio kweli, kweli sio kweli. Ikapigwa simu kwa Mtwara, alikuwa mtu wa huku Mtwara. Basi watu tukaja wachangishana pale, ikachukuliwa gari. Mpaka wenyewe wanauza masamaki nini, wote watu wamechangishana pale. Ikachukuliwa gari, dudu akaenda akapelekwa kwa Mtwara. Sasa yule Shabenga ananiambia kila siku akipita mimi nauza unga, wewe pia ungeondoka wa MTA wewe. Maana yule dudu anakushawishi mnaiba samaki sijui nini nini. Nikamwambia Shabenga, kwani wewe uibi samaki humu? Si twaibia mafala bwana. Nyinyi mnaibia mpaka watu wa visiwani huko. Ni Babu Seif hapo kimya, yule Badisela wala ananiambia oya Mtanga, achana na mambo haya samaki hapa feri. Mimi nakupa unga, uza unga hapa upate riziki yako ule, kama utalala, kama utajichanga vipi, uende zako kwenu. Maana toka umetoka South Africa kwenu huja kwenda.
Ya kwenda. Mm.
Naambia Badisela hapo haina noma. Tumwombe Mungu ndugu yangu.
Mm.
Tumwombe Mungu hapo haina noma. Sasa pale feri Babu Seif mimi vile nilikuwa nikikaa, au sio bwana?
Mm.
Kulikuwa na mobu kama ya watu sita hivi. Wengine mpaka sasa hivi wengine marehemu.
Mm.
Unaona bwana? Hawa watu walikuwa kazi zao ni nini Babu Seif?
Mm.
Inawashwa ngwanda, watu wanaenda kule Ankarege kwenye mameli kule. Yale mameli yanayosimama nje kule, hata ukiwa Coco Beach pale unaona.
Nje yale pale. Mm, yako nje kule.
Sasa kule kule watu wanaenda kuyapanda, wanaenda kuiba. Siku hiyo kuna mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Jumanne, pia mtu wa huku huku kusini, mtu sana wa kupenda piga piga ngumi, kufanya mazoezi. Mimi kila siku namwangalia lakini simuoni kwenda baharini yule jamaa. Yeye yupo tu pale. Kumbe wale ndio wenye mipango hiyo kwenda zao kule nje kuiba.
Kuchukua mzigo.
Sasa siku hiyo nimelala usiku na mbona amshwa, wewe MTA amka. Yaani wanachagua watu wa kuamsha.
Mm.
Hawamwamshi mtu huyo, nasikia amka wewe, amka. Akachaguliwa mwingine, inuka inuka. Twendeni hivi. Kweli naomba nikapanda kwenye ile ngwanda, nasikia mashine mpaka nje kule. Nje kule kukatolewa mti ule. Unajua mti wanauita nini? Mwanzi.
Mwanze.
Mrefu ule mwanzi. Alafu umefungwa vigongo vigongo yani. Alafu kule juu umefungwa chuma kimekai nondo ile.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kwamba sasa ikifika pale tu inainuliwa ile papa, alafu inakitwa kwenye meli juu ga. Alafu mtu anapanda kwa kukanyaga ule ule mpaka juu.
Mwanzi.
Basi wenyewe wazoefu hao hao wakapanda wakapanda, sisi tukabaki chini kule na yule aloshika mashine. Umetulia, namwangalia yule mwenzangu, najiangalia na mimi. Kimwangalia yule mwenzangu mtoto wa Kichaga, anajua huyu maji hayawezi huyu. Unaona Babu Seif bwana.
Mm.
Hapa itakuwaje? Tuombe Mungu. Mara kunasikia huyu cheki juu. Sefu ikaanza kuteremshwa kamba. Unajua zile ndoo za bati zile ngumu
Mm.
kama zina sili za bati za rangi zile.
Mm. Mm, za rangi nishazijua zile.
Rangi ya meli.
Mm.
Unaambiwa ikawa inateremshwa na kamba sasa zile ndoo. Ikiteremshwa mimi natoa fundo, kamba yavutwa. Ikiteremsha toa fundo, na huku kuna mwingine ateremsha. Unaambiwa Babu Seif iliteremshwa ndoo kama 100. Zote zimetiwa katika ile ngwanda ile.
Ile ngwanda imebakia hapa tu.
Kugusa maji yaani kwenye
Maji yamebakia hapa tu. Yaani yakizidi hapa yaingia maji. Tukateremsha nayo, mara wale wajomba wote wakateremka chini. Babsefu. Teremka chini tukauondoa na ule mti, kapigwa mashine hao taratibu. Saa 9 usiku tunafunga pale feri sokoni pale. Huku huku kando huku Tanganyika Beach. Mara vile tunakaribia ikapigwa simu. Ikaja aisi haina viti, ikaingia kwenye geti moja jeusi ikaja.
viti.
Tukaanza kupeleka ndoo zile kwenye aisi. Mpaka koo hiyo inaondoka, yaje nyingine ndoo mpaka zikaisha mle ndani ya meli, ndani ya boti mle. Hao wajomba kwenda zao juu. Nikaa mpaka kumekucha. Vipi? Nikaja nikaletewa unga, nikawa nauza unga. Mara nasikia naitwa MTA njoo, nikaenda kwenda Babsefu. Oya vipi, poa. Bwana, mgao wetu hapa 400,000 kila mtu. Nikamwambia poa. Nikagaiwa zangu 400,000, ule mshikaji wangu akagaiwa zake 400,000. Hao tukaondoka. Mimi nikaja kwa mshikaji wangu nakwambia anaitwa Badsela anauza unga.
Mm.
Kaambia wewe Badi, mimi nakutia hii hapa 300,000 bwana, wewe ongezea mtaji utuwepo wote. Akanambia poa kichaa wangu, nikampa kweli ile hela. Laki nikabaki nayo mwenyewe mfukoni. Sasa yule Badi anaambiaje? Wewe mtie hela hii umepata wapi wewe? Nikamwambia hela nimepata, nimefanya kazi. Kazi gani unapata? Jana si nimekuacha una hela wewe, mpaka unga nimekuachia mimi, nimekupa unga wa kuvuta usiku. Naambia Badi, usitake kujua bwana, vitu vingine vikitokea. Poa. Lakini kuna mipango mingine humu watu wanaenda kuachana baharini huko. Niliponambia vile tu nikajua huyu anajua kwamba hapa kuna mipango fulani na ya kuamshana usiku watu ndio wakaibe melini.
Fulani.
Kaona poa, mwache ajue. Nikaona hela yangu. Kakaa siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu tena usiku nakuja kuamshwa tena usiku.
Tena.
Kweli nikaingia kwenye kijingwanda kile na ule mshikaji wangu mwingine.
Wakichaga.
Huyo aende bila mimi. Manake huyo Babsefu alishapigwa kisu pale pale feri, au sio bwana?
Mm. Mm.
Kisa unga wa watu wote wakaogopa yule kumchukua kwenda naye hospitali.
Mm. Mm.
Mimi nikatoka mbio mpaka kituo kwenye driver taxi juu kule, nikachukua taxi nikaja nikamchukua pale.
Mm.
Nikaenda naye hospitali. Kumbe yule mtoto ana kaka yake, au sio bwana, yuko JW, yuko Muhimbili Arusha na mama yake.
Mm. Mm.
Basi yule kaka yake siku nilompigia simu tu kule kule, tia hii hapo namba za simu bwana, mpigie mamangu. Kampigia mama yake Arusha na baba yake. Siku ya pili yule baba yake na mama yake wamefika Muhimbili. Watu wazima, lakini na yeye mama na watoto wao wawili, kaka yake yule na yule.
Wawili tu na yeye.
Na niunga pia ulomkimbiza huko Arusha akaja huku Dar es Salaam. Yaani kakimbia kwao akaja huku Dar es Salaam, naye akaishia feri. Akaona papa samaki pale. Sasa siku hiyo ana unga wake anavuta mshikaji tu. Anaitwa Mudi, mtoto wa Kitanga, akaenda akampiga kisu cha hapa. Ule Mudi akakimbia. Sasa mimi nikaona da, huyu mtoto anakoroma anatoka yale mapo, watu wote pale eti wanaogopa sio kwenda kuchukua taksi na kumchukua yule kwenda naye wapi?
Hospitali.
Hospitali. Tunasema kwamba huyo hiyo kesi yako. Nikamwambia hii sio kesi yangu, kila mtu kaona. Basi Babu Sefu hizo alipokuja kupewa hizo shukrani na mama yake na baba yake, au sio bwana?
Mm.
Yule kaka yake sasa alipokuja,
Mm.
yule Mudi kila akirukaruka anarukaruka. Siku yule jamaa kaja na nguo za kiraia akatulia, tuwavuta unga. Kumbe pale alipokaa anasikiza majina tu ya watu. Mara Mudi lete hichi, Mudi. Yule jamaa mimi pia nimejificha, kajificha mimi nisimuone. Si ndo nasikia kamrukia yule Mudi. Bwana wewe ndo Mudi umempiga kisu ndugu yangu.